Unajua ni kwamba kwa mfano kitu ambacho anakiuliza Sam ni cha msingi of course, kwamba mtu ambaye ameanzisha nini siasa, si ndio?
Siasa.
Sasa unajua siasa ina historia pana sana. Tukizungumza hapa tutakesha, lakini ni kwamba hii demokrasia ambayo sisi tunayo sasa hivi ni demokrasia ya kimagharibi.
Okay.
Sawa, hiyo lazima tuelewe, ya kimagharibi ambayo hii na hii demokrasia yetu si demokrasia ya vyama vingi ambayo ilianzishwa mwaka 1990 91. Ukiviangalia vyama vingi kabla miaka ya 90, nchi nyingi za Kiafrika zilikuwa vinaongozwa katika mfumo wa chama kimoja.
Kimoja.
Sasa baada ya kuanguka Umoja wa Kisovieti mwaka 91, kukawa kuna mabadiliko ya kisiasa duniani. Sasa mabadiliko yakaweza kuikumba vile vile na Afrika na Tanzania. Na ndio maana ukimsikiza Mwalimu Nyerere miaka 90 anasema bora wa Tanzania tuwape vyama vingi sasa hivi kuliko kija kuvidai wakiwa na nguvu. Kwa sasa hoja ya mageuzi ya kisiasa tunaita ni wave of democracy, yani wimbi jipya la mabadiliko ilitokea miaka. Lakini sasa siasa kama siasa ni mfumo ambao unahusisha utawala, kugombania madaraka na kuhudumia watu. Kabla ya mfumo wa demokrasia, kwa sababu mfumo wa demokrasia ukisoma historia yake imeanza karne ya 15 hadi karne ya 16. Zamani kulikuwa kuna hawa making na maqueen. Yani king ndo alikuwa anapanga sheria, king alikuwa anaamua kwa mfano Ufaransa iendeshwe vipi. Ukienda kule kwa mfano Ufaransa kulikuwa kuna mfalme wa King Louis wa 16. Sawa? Ukienda kwa mfano kule Uingereza, sawa? Kulikuwa kuna making na maqueen. Sasa ilivyofika karne ya 16 kuna mwanafalsafa mmoja, ukisoma demokrasia ya dunia lazima msome John Locke, sawa? Na kina Thomas Jefferson, sawa, na kina Adam Smith. Sasa John Locke akasema kwamba haiwezekani, lazima jamii iweze kujiamulia sheria na taratibu ambazo wenyewe wanahisi wanataka kujiongoza. John Locke, sawa? Ndio zikaanza hizo mageuzi ya kidemokrasia karne ya 16. Sawa? Sasa ukisoma historia ya dunia vile vile kuna kipindi kinaitwa kipindi unaita Age of Reformation, yani kipindi cha mageuzi ambacho kilitokea karne ya 17, karne ya 16. Ulaya kulikuwa kunatokea mabadiliko ya kisiasa na mapinduzi. Yani wafalme na malkia walikuwa wanapinduliwa, wanataka wananchi wachague viongozi wa kidemokrasia. Sawa? Na ndio maana kwa wenzetu Ulaya walianza mapinduzi ya fikra, wakaja mapinduzi ya kisiasa, wakaja mapinduzi ya kiteknolojia. Walianza kwanza kupindua fikra. Unapozungumza leo hii kwa mfano Oxford University, Cambridge University ni karne ya 15, karne ya 16. Of course sisi tulikuwa tuna vyuo vyetu, kwa mfano Masjid kuna chuo kimoja kilikuwa kinaitwa Timbuktu. Vyuo vya zamani kabisa vinataka kufanana na hivyo Oxford na Cambridge. Sasa wenzetu walichokifanya Mtei, walipigania hii demokrasia. Yaani demokrasia ambayo unaona leo hii Ulaya imepiganiwa. Sasa hivi ukitazama vile vile mabadiliko ya demokrasia ya Ulaya, vile vile nao kama sasa wanaamini kuna sifa hizo mbili, demokrasia na haki za binadamu. Na ndio maana sasa hivi Ulaya kile wanachokifanya wanakinasibisha, je, kinafuata demokrasia, kinafuata haki za binadamu.
Binadamu.
Sasa sisi huko Afrika vile tulikuwa tuna hiyo mifumo yetu, tulikuwa tuna wakina Mkwawa, si ndio? Tulikuwa kina Mangi Meli kwa mfano. Tulikuwa na mifumo yetu ya kidemokrasia. Sasa ile mifumo ya kidemokrasia ukiangalia ilionekana kama haina nguvu mbele ya mifumo ya nchi za Ulaya. Ndio maana Ulaya wakaja na hiyo dhana tunasema civilization, yani kustaarabika. Lazima tuweze kuwastaarabisha wa Afrika. Walihisi wao sisi mifumo yetu yani kama haina manufaa mbele ya mifumo yao. Lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba sisi tulikuwa na mifumo yetu ya kidemokrasia. Sasa kujibu hili swali kwamba demokrasia imeanzia wapi? Imeanzia muda kipindi kirefu. Lakini vile vile ukisoma mifumo kwa mfano watu ambao wanaamini kuna milengo ya kushoto, lazima msome Karl Marx na Friedrich Engels ambao wao walileta vitabu vile maarufu sana. Wakaja na Das Kapital na Communist Manifesto. Vitabu mtu ambaye anasoma siasa lazima asome hao watu. Karl Marx na Friedrich Engels wakaja na Das Kapital na Communist Manifesto. Sasa wana wakaja na huo mtindo wa siasa wa mlengo wa kushoto. Sawa eh? Ukisoma kuna vita baridi wakaja kina Mao Zedong. Sawa eh? Kule China, si ndio? Wakaja kina, ukienda kule Vietnam walikuwa na viongozi wao. Wakaja kina Stalin kwa mfano kule Urusi. Sawa eh? Huku Uingereza wakina Winston Churchill kwa mfano. Sawa eh? Yes, wakina Truman. Kwa sasa nao wakaleta demokrasia mpya ya kisasa. Sasa kukawa vile kuna ushindani kati ya magharibi Na mashariki, ambapo tunaita ni vita baridi. Kwa sasa demokrasia imekuwa ikipata mageuzi makubwa na mapana kutokana na vipindi vya wakati na vipindi vya fikra.
Na vipindi vya fikra.
Yes.
Sawa, kwa hili la Mligo Sam, wewe
Ndo yani ndo hiyo
utu kwenye siasa.
na utulivu.
Utu kwenye siasa ndo huo.
Ni utu na utulivu. Of course. Ndio maana mimi kauliza bana alianzisha siasa. Sasa umeona hiyo nani ilivyo? Kwa sababu hapo unaweza ukatiririka na huo mfumo. Kuna wakati miaka fulani kuna mwanasiasa mmoja alipata matatizo kwa upinzani. Sasa wanasiasa wakawa wanataka kwenda kumuona. Zikaja kusemekana taarifa.
Unamuelewa sana kwanza mtu.
Ngoja na sekunde.
Zikaja kuonekana taarifa kwamba
Haya bwana.
wanapigwa biti. Umeona? Wanapigwa nini? Biti. Mnaendaje kumuona? Unakumbuka hilo scenario?
Nakumbuka ndio.
Ndio.
Nesi, unakumbuka?
Nakumbuka.
Lakini leo hii na hii ilikuwa miaka 4 5.
Hasa mambo sayabadilika sasa hivi utu.
Hapa malaika.
Ndio maana mimi ndo logic ya swali langu.
Mabadilika. Utu sasa hivi.
Yaani ndio umejaliwa utu na utulivu. Hata ilivyotokea sasa hivi wanaokwenda watu wazito kabisa, yani kwamba pole bwana, pole.
Haya.